People power. Power. People power. Power. My name is Nicholas Galgalo. I am the national coordinator of Bunge la Mwananchi, and I come from Rift Valley. So we are here as a group of community from that area for us to decipher some lies that one Rigathi Gachagua made yesterday. He said that if William Ruto has had a meeting with a group of people of Kalenjin community in Nairobi, and he informed them that if he will win UDA elections in Mbeere, then he is going to take a chopper and urinate to the people of Mbeere. That is very unfortunate statement. And we are here to decipher that it's a lie. Those are mendacious informations. Those are deceitful informations made by one Rigathi Gachagua. We strongly condemn those recent inflammatory statements made by Riggy G, which exploits lies, manipulation, and tribalism for personal and political gain. Number two, those decisive tactics undermine the national unity and promote hatred among the people, especially the people of Mbeere, which is in Embu, and the people from Rift Valley. We urge our leaders, especially Rigathi, to refrain from using rhetoric that incites violence and instead work towards promoting peace, tolerance, and inclusivity. The use of misinformation to further political interests is unacceptable and erodes trust in leadership. We call on all citizens to reject such divisive politics and promote culture of truth and respect and undermining. Number two, and understanding. Number two, we want to say this. William Samoei Ruto has never had and has never thought of even having one engagement with the people of Rift Valley or Kalenjin community here in Nairobi. If at all he's going to have that kind of a meeting, then he is welcome. And we know that William Samoei Ruto cannot make such inflammatory, retrogressive, and unfortunate statement towards the people of Mbeere. Mbeere North or the people of Embu voted for this government overwhelmingly. And we believe that in 2027, they are going to demonstrate that by one, voting for the UDA candidate in Mbeere, and number two, going to vote for William Samoei Ruto in 2027. So thank you and have a lovely day. So closing remarks tutakuwa from Joshua Kutuny.
Asante sana. Mimi nimeitwa Kiprono Kutuny. Mimi nimetoka huko Rift Valley. Kwa hayo mambo ya Rigathi Gachagua, sisi tunasema rais hajawahi fanya mkutano na Kalenjin wowote ama yeyote hapa Nairobi. Na nikimalizia, kwa sababu by election tuko na kule Mbeere na kule Malava na pale Kasipul. Mimi nataka kuwaomba watu wa Mbeere, watu wa Malava na watu wa Kasipul ya kwamba please, nyinyi msipigane, usiende kwa vita. Hii election itakuja na itaenda. Kama ni election tufanye kwa amani. Mimi nataka kuomba vijana ya kwamba msitumike hata kidogo. Mwanasiasa yeyote asije pale akawatumia kuwapea pesa ili muweze kuumiza wengine. Msipigane, nyinyi ni watu wa hizo area. Kama ni Mbeere tufanye election ya amani. Kama ni Malava tufanye election ya amani. Kama ni Kasipul, nimesikia Kasipul watu wameanza kuuana already. Mimi nataka kuambia Philip Aroko na huyu kijana wa Were, anaitwa Paul Were, ya kwamba please, maisha ya Wakenya ni muhimu sana. In case of anything, tukuwe na ile inaitwa humanity kama viongozi. Tusipiganishe Wakenya. Kwa sababu hii election ambayo tunaenda kufanya ya Mbeere, Malava na kule Kasipul na pale Magarini itaonyesha jinsi ambayo 2027 itakuwa. Na sisi tunataka kuomba tusiende hiyo njia Tanzania imeenda. Tukue watu ambao tunaheshimu maneno, tukue watu ambao tunasikilizana. Kama kuna makosa, mimi nataka niombe Rigathi Gachagua, kama kuna makosa tusitumie ile paka language, ile language ambayo inaweza kuunganisha Wakenya. Na mimi nataka kumshukuru Mheshimiwa Kalonzo Musyoka sana, amekuwa restrained sana, yeye atumiangi lugha mbaya. Mimi nataka niwaambie kwamba Kenya ni yetu wote na Kenya inatutosha. Sisi tukue na amani, tuelekee kwa uchaguzi ya 27, isn't it? November.
Tukuwe na uchaguzi ya amani na tupendane kama Wakenya. Wanasiasa msigawe Wakenya. Please, hiyo ndio yangu. Asante sana.
Mtu wa Mbeere.
Mbeere hawana shida yoyote na William, Mbeere North hawana shida yoyote na William Samoei Ruto, kwa sababu tapeana sababu mbili.
Mbeere North.
Mwenyekiti wa chama ya UDA yenye ndio chama ya president, mwenyekiti Governor Cecily Mbarire ni wa Mbeere.
Mbeere.
Mwenye ametoka kwa hiyo kiti Geoffrey Ruku amepewa kazi na rais, amekuwa minister. Watu wa Mbeere North na waomba turudisheni mkono, tujifundishe kurudisha mkono. Mbeere hapa chini kidogo kuna Kithure Kindiki. Haiwezi kuwa Ruto ni adui yetu na anatupea minister na anatupea deputy president. Lazima tujue kurudisha mkono. Kuna value ya loyalty kwa politics.
Na UDA chairperson.
Ni UDA chairperson si kiti kidogo. Na msisikize hiki mtu kinaitwa Rigathi Gachagua, kwa sababu huyu ni mtu anaongea na machungu ya kufutwa kazi, kwa sababu alienda akamisbehave, akaanza kuita watu na makabila. Maneno ya ukabila tulimaliza. Sasa hivi tunaongea kuhusu Kenya moja, na hatutaki maneno ya Rigathi Gachagua kuingia maneno ya Mbeere. Aconcentrate maneno ya Nyeri na maneno ya Wamunyoro, maneno ya Mbeere awachane nayo. Watu wa Mbeere ni watu wa amani, ni watu wanataka kurudisha mkono na ni watu wanataka kuunga Ruto mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much.